Tukisema IG hata kwa wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu hawaja kufikia.
Hamna, ni vigumu sana, labda kidogo founder.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Sasa mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Niko na Mr Piano. Yes. Ni mkali wa Instagram, mkali wa TikTok, pia sasa hivi anakwenda kuiteka YouTube na kuiweka kuwa kiganjani mwake. Na hivi karibuni kumetoka kufanyika mgao wa tuzo kwa watu waliofanya vizuri, tuzo za mwaka ambazo zimegawiwa kwa wasanii. Lakini kwa tuzo hizo kuna baadhi ya tuzo ambazo zinaleta utata mkubwa sana, lakini nikaona sio vibaya nikibonga na mojawapo ya watu ambao walishiriki kwenye ugawaji wa tuzo na kupewa tuzo, akiwemo Afande Piano, mtu ambaye nimemleta mbele ya skrini yako siku ya leo. Tutabonga naye tujue mawili matatu ambayo ulikuwa hujui, utajua kupitia Afande Piano. Inakuwaje mzee baba?
Kama kaa inakuaje?
Poa, uko poa?
Niko poa.
Aise, mbona utakaji kuacha irungu yako nyuma?
Unajua labda uhalisia wa kazi.
Kwa tuseme muda wote unakaa kikazi tu.
Kazi ndugu yangu.
Muda wote unakaa kiafande.
Kabisa kabisa.
Yes, nadhani Afande ni mojawapo ya watu ambao walishiriki kwenye tuzo ambazo ziligawiwa na ukabahatika kusepa na ya kwako.
So ya kwangu tokea kupata za kwangu yani ni nyingi, ni zaidi ya moja.
Tuzo za kwako. Nadhani hata nyingine ambazo zinaandaliwa pia umeagiza waweke na majina yako sasa.
Uhakika kabisa.
Yes bara, asante sana. Na pia kuna tuzo ambazo ziligawika kwa watu kadhaa, lakini zimeleta utata na kusema kwamba hawajafanya haki kabisa. Je, kwa sele ambao waligawa tuzo na kwa watu ambao walipewa tuzo, je, kwa upande wako wewe uliona mapungufu upande gani?
Mimi hapa nisiwe jaji, mimi kikubwa nachofikiria tu mimi za kwangu nizipata basi. Kuhusu wengine huko labda ukawaulizie wewe nani hajapata. Maana mimi naposema kwamba nianze kujaji hapa, mimi nahisi kwamba yani mimi sijui nisemeje labda kwa watu wengine. Ila kwangu niseme kwamba nimepata kwa sababu zilinifaa na kazi nazifanya.
Na tuzo ya Afande Piano ni tuzo ambayo haijafanya watu wa comment sana kusema ya kwamba au sijakutana na comment ya kusema kwamba ile tuzo haijamfaa Afande Piano, lakini tuzo zingine bana nakutana hizo comment sana. Kwa nini?
Wanaelewa sababu kuu ya mimi kupata tunzo. Nasema kwangu hamna kipengele, si wananiona mimi tu ndo nipo, mimi ndo nafanya kazi.
Na labda tukiingia kwa tuzo ambayo amepewa Nyagomani ya msanii mwenye heshima na kunyimwa tuzo ya msanii bora, una uhakika kwamba walifanya haki hapo, walikwenda vizuri ama vipi?
Singetaka kwanza kuzungumzia sana huko, lakini nisitaki sana kumjaji jaji. Sijanielewa, nisitaki sana kumjaji jaji.
Ila pia wewe ni mwanasanaa na lazima uwe na lolote la kuongea.
Mimi sina lolote la kuongea, mimi kubwa ni vile nimeshapata tunzo zangu, mimi nimekaushia nipo zangu nyumbani. Nasema asante tu kwa kupata kile ambacho kilinifaa. Kwa wengine na wenyewe wajipambanie kivyao.
Labda okay, labda ndo tuseme Alaska amekuja kupewa tuzo ya dancer mwenye tuseme mwenye heshima. Tuzo ya dancer bora akapewa mtu mwingine. Labda kwa upande wako wewe hapo ungesema kitu gani?
No, akapewa tunzo ya heshima. Ni kitu ambacho hata nitakifeel good. Kwa sababu kitu kimekuja vizuri.
Ndo imetokea Afande amepewa tuzo ya kijana, yani mwanasanaa mwenye heshima. Grace Dancer akapewa tuzo ya dancer bora hapa nyumbani kwetu. Labda kwa upande wako ungepokeaje?
Ni kufuatana sana upambanaji upo vipi. Labda ndo Grace Dance ndo ingekuwa ni mimi afu mimi ni yeye. Ndo ingekuwa ni vita.
Yes, bana, lakini kwa tuzo ambazo wamepewa wasanii, comment ni nyingi sana, malalamiko ni mengi sana. Anasema nini Afande Piano? Amesema kwamba ni vigumu kuongelea mambo yale kwa sababu anajali vya kwake amevipata na sio moja. Waambie ilikuwa ni ngapi mzee wangu?
Zilikuwa zipo tunzo mbili mwaka huu ndo nilizipata.
Na Afande Piano hadi sasa hapa nyumbani kwetu hujapata mpinzani mkubwa kwenye mbio mbio, hakuna hata ambaye anaelekea kufikia pale ulipo kwa sasa.
Sijamuona, labda wajitokeze kwa wengine, lakini mimi sijamuona kabisa kiukweli.
Okay, tukisema IG hata kwa wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu hawaja kufikia,
Hamna, ni vigumu sana, labda kidogo founder.
labda founder. Okay bana, It Is My Time ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana, imekwenda yani viral. Lakini kuna ile kauli ambayo ilisemwa ya kwamba Pambaneni na ninyi mpige viewers kama iliyofikia viewers ambazo nani It's My Time iligonga yani. Nadhani wasanii wengi walijaribu kufight lakini waliishia kwenye aliyekwenda sana aliishia kwenye K10. Lakini kaja kutokea Afande Piano akapiga kiclip fulani hivi cha dance. Sijui tayari umemfikia au ndo wanakaribia kufikia mzee?
Kufikia It Is My Time. Sasa hivi tunaangaliana kama pua na mdomo hivi. Ni sio kwamba nimeifikia. Bado tunakimbizana humo humo.
Labda tuambie It's My Time kwa sasa ipo kwenye K ngapi?
Mimi sijui, labda uangalie wewe, ila
Ya kwako.
mara mwisho kwangu mimi niliangalia sasa hivi tuna 300,000 na uchafu hivi.
Basi umevunja rekodi mzee.
Nimevunja rekodi.
Yes. Okay, labda kwa kazi za hapa nyumbani kwetu kulikuwa na ile style ya kusema kwamba kulikuwa ile style ile ya ushindani ile, na ile style ilifanya watu wa fight sana na kujituma sana tofauti na sasa. Labda unahisi kitu gani ambacho kiliingilia kati na kuvunja wengi mioyo na kuacha ile style ya ushindani kwenye kazi na kubakilia ushindani wa kwenye maneno?
Kwanza mimi kitu kikubwa ninachokiona hapa ni hatua. Unajua kuna zile hatua mtu akizifanya, kwa mfano mimi na wewe ndo sisi ni mapresenter, so natolea tu mfano mdogo. Mimi hapa ndo mbavu moja, wewe hapo Mr. President. Sasa mimi hapa mbavu bana, ikatokea mara pap kufuatana vipindi vyangu nikapata support kutoka WCB. Huwa huyu president sasa tunamuelewa. Nyote ma president, nyote mnafanya kazi. Unasema presenter, nyote mnafanya kazi. Inakuwaje mbavu moja tu? Hapo ndo wale wengine wanakuwa wanachanganyikiwa, labda mimi hajaniona au mimi nafanya vibaya. Na kweli wewe unajikuta kwamba wewe, mimi hapa, mimi mbavu moja nimeondoka tu. Nimeenda kufanikiwa kufanya kazi WCB, nakuwa na hoja kina Rayvanny, kina nani, na watu ambao walianza kabla yako wewe wapo hapa tu wametulia wanajiuliza mimi ndo mpinzani wake. Inakuwaje wamtazame yule asinitazame mimi? Labda muziki sio fani yangu. Uoga unakuwa unaingia hapo moja kwa moja, unakuwa unaenda unashuka shuka ile speed. Unakuwa unakaa kimya, yani watu wasikukompare, yani wamwache tu ule aende. Kwa sababu mtu akienda mara moja macho yote yanakuwa ipo kwa wale wengine pale unakuwa tu ile aibu kusema mimi hapa nikifanya kazi haiwezi kaeleweka, maana kuna mtu ashafanya kazi kubwa ambayo sasa hivi inazungumzika. Unaona? Waga ipo hiyo, ndo sababu kubwa ya watu wakiona ule upinzani unakuwa unaisha sasa hivi nguvu. Kufuatana wengine wanapiga vishada fyu. Hivyo yani.
Yes, na kwa sasa Afande Piano umeanzisha kitu fulani ambacho ni kitu kikubwa hapa nyumbani kwetu, zile show za kuwakutanisha madensa wengi sana. Labda kwa madensa wenzako na wapinzani wako kwa sasa wanakichukuliaje kile kitu?
Oh, nisema unajua katika familia bana vimeumbwa vichwa afu wakaumbwa wengine. So kuna baadhi ya watu wanaelewa, wengine hawaelewi. Kuna baadhi ya wale madawa sasa ambao kidogo wanajielewa, wanasema kwamba hichi ni kitu kikubwa kwetu, maana kinakwenda kututambulisha. But the way kwamba kwa wengine watu, au nizungumzie kwamba wakina nani ya nizungumzie madogo fulani wanatoka Bunagana na dance. Hawana tuseme kwamba hawana TikTok, hawana Insta, inawezekana wanazo TikTok lakini hazitazamwi sana. Hasa wanatazamwa vipi sasa? Kupitia mimi sasa kuwapush ndio wanatazama. Unaona? Kwa ndo kitu ambacho kinasababisha wengine waelewe, wengine wasielewe.
Labda kwa faida hizo ambazo umezizungumzia hapo, na uhakika wakizidi kufanya kazi na wewe kwa ushirikiano wa zile show za live za hadharani, afu watu kibao sana, zitawasaidia kuwapush na kukuza platform zao.
Lazima watengeneze jina kubwa sana. Mimi kwamba mtandaoni unatazama na watu wengi. Alafu ni kitu kikubwa sana tumeshakitengeneza kupitia hicho tunachokifanya. Maana sasa hivi watu wengi sana wanaisubiri chaka chaka na zita mimi.
Bwana, ukiangalia hata upande wa pili kwa mtu wako wa karibu ambaye alikuwa ni Grace Dancer, sasa hivi ni mtu ambaye yuko na platform changa sana. Platform changa sana. Labda hujawahi kufikiria kumfanyia hata surprise, kumkuzia hata ki platform chake hata kimoja?
Unajua mtu ambaye kwamba aelewe kwanza, mtu mbishi mimi unajua yule nishaifanya naye kazi nyingi za hivyo. Lakini alitokea kwamba ni mbishi, haelewi. Haelewi ninachomshauri hasa mtu ambaye haelewi unachomshauri anakuwaje, labda unajisikiaje kumsaidia kwa mengine. Mwenyewe mbishi anakataa show zangu za chaka tuchaka, anasema kwamba nataka tu nipate faida mimi. Na unakuwa nataka nifaidi kupitia wao. Sasa mimi nafaidi kipi kupitia wao? Mimi nachokifanya sote tuonekane. Nikisema nini nafanya za kwangu mimi nitakuwa nafanya na uwezo, sio kwamba siwezi. Na uwezo kukaa mimi Afande Piano nikaweka tu muziki wangu pale.
Nikamwambia oya, ikifika mida fulani madogo wangu wafanye fanyeni mida fulani, mimi nakusanyisha watu wangu, nisema hapo watu wameshajaa, naingia kwenye userious, navaa jezi, kamera yangu iko pale na shoot. Baadaye naona clip ninaondoka. Mimi mwenyewe tu nakuwa naonekana.
Sasa hivi Afande Piano imekuwa ni deal. Sasa hivi watu wengi wanatamani kutangaza biashara na Afande Piano. Nadhani hizo deal unazipata sana. Labda kwa mtu kutangaza biashara na Afande Piano inaweza kumkosti kama kiasi cha shilingi ngapi ili Afande Piano apige na nini, apige promo ya biashara yake?
Inatokana na kazi inayokwenda kufanyika. Na pia malipo ya biashara mimi sitaki kuyatangaza sana public. Ni siri ya kampuni, takiwa waje tunachekiana, najua vipo vingi na kuvitangaza. Tangaza ngoma, natangaza biashara, natangaza vitu vingi sana sasa hivi. Kwa ni maongezi tu, sio mpaka nitangaze public, niweke malipo yangu public.
Sasa hivi baada ya Afande Piano kuwa mkubwa huko IG, TikTok, YouTube, Facebook, amekuwa ni mtu mwenye connection nyingi sana. DM zinakuwa nyingi sana. Labda kwenye DM zako wengi wanakuwa ni akina dada au wanaume?
Yaani wanajimix hapo wengi sasa sijui kama yaani wakina nani ndio wapo zaidi. Unajua kuna leo unakutana na wengi wasichana, wengine pia nakutana na wavulana. Kwa hiyo inakuwa hivyo, yani haujui hao wapo wengi au wapo wachache.
Kwa tuseme sasa hivi Afande Piano amekwenda duniani.
Niseme sasa hivi tunatazama na duniani, sio kwenda duniani, tunatazama duniani.
Kwa maana imekuwa ni vigumu kupiga M kwenye mtandao wa kijamii, ni vigumu sana, lakini kwa Piano sasa hivi ni kitu kidogo sana.
Sio kitu kidogo, ni kitu ambacho kinatokea mara moja moja.
Haya bana, asante sana, ulikuwa nami niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Mwanyi. Makamera amehusika Clever Photograph kutoka Sadi TV. Kanda kwa round ya kwanza, subscribe, share, like na comments. Utakuwa umetisha sana. Tukutane baadaye kwa matukio mengi. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.